Tunatarajia vijana wetu wa Kinango wangeweza kuchukuliwa. Ni mambo ambayo yametokea na changamoto, kwa sababu tutarajia haya mambo yawe pale Kinango, lakini kwa sababu zilizoepukika tukaleta pale Mgamani Stadium ambapo tulikuwa tumeanza zoezi letu la kuchukua vijana, na vile unavyoona hapa niko na vijana kadha wa kadha wako karibu nasi hapa, ni kwa ajili walikuwa wamejitolea kabisa kujikakamua, ni kwa ajili ya kazi ya hii ya wanajeshi, lakini kwa bahati mbaya naona vijana hao wametolewa pale uwanjani na sasa hivi wamekimbia sehemu tofauti tofauti, na hapa niko na kijana ambaye nimesimama naye hapa ambaye namuona tayari alikuwa amekaguliwa na hata shati naona hana, pengine tu tumsikie.
Halo. Iye. Ah, bado.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa William.
William, kumekuwaje?
Bado bado.
Mbona naona mmetolewa pale nje, sasa mko nje, kumekuwaje?
Achira kona nyina tabure kwenye.
Hata sisi tumeshangaa, zoezi imeanza vizuri kabisa, tukakaguliwa pale, tukaelezewa maelezo, kuenda pale kwa documents, tukakaguliwa documents zetu.
Hata sume vina Mwangoni Primary. Ah.
Kufika hapo mbele sasa, baada tumetolewa nguo, sasa tunaendelea kuangaliwa height, ile physical fitness yako.
Tawa maskara achidemu.
Basi nyuki wakaanza pale, nyuki wameanza, tukaona kama mchezo mwanzo, wale wazazi kule wakitoroka, watu wakatoroka.
Na ambulance yao. Ah.
Tukafikiwa sisi basi pamoja na wale wengine walikuwa wanajiangaliwa, askari kila mmoja basi tu.
Ari wao na mwenga uvula nguo zosi na ni muche takahenda beba mzega
Kwa hiyo
Kwa hivyo ndugu yangu nataka kuniambia kwamba mlikuwa tayari mmeanza kukaguliwa, maana naona hata shati ulikuwa umetoa ndo yakawaje?
mzega. Wachiche sime nevi sime KDF uvula zosi tse.
tulikuwa nimetoa shati, tumeanza kukaguliwa, ilikuwa imebaki mbio tu sisi tuwe tumemaliza.
Ari wa muno.
Sasa mbio mkazitokaje? Maana nimeona watu wengi wametoka mbio, wengine na barabara, wengine wanaingia msituni. Sasa hizi mbio zilikuwa ndo zimeanza ama ni mbio za namna gani ndugu yangu?
Aya takaenda gurwa ni atu mzega mzega.
Hapana, mbio ilikuwa ni za wale ambao watakuwa wamequalify, yani baada ya kukaguliwa documents na wamefika huko kwa mbio.
Eh. Vivi achidemu na ambulance yao askari.
Lakini hivi sasa mpaka wazazi wamekimbia, wanajeshi wenyewe wamekimbia.
Eh.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nimetatizika hii.
Kwa hivyo nataka kuniambia kwamba hata wanajeshi waliokuwa pale ni kwa ajili ya hili zoezi wametoka mbio,
Aya rero ishinda.
Wanajeshi wamekimbia, wazazi wamekimbia, kila mmoja amekimbia. Kuna wengine wameumwa na nyuki, wamejeruhiwa.
Beta serata akonze konza
Sasa hatujui kama hali ikoje.
na
Mimi mwenyewe nilikuwa nimechukuliwa.
nasikiza kwadze.
kama ulikuwa pale ndani, pengine unaweza niambia kwamba hii hali ya nyuki wametokea upande gani, kwa sababu naona ni uwanja ambao unatengenezwa na kaunti ya Kwale na tayari ni uwanja ambao unaelekea kukamilika.
Maikale ihendeke muhondo makendo kaenda mwenyere.
Pengine tu kwa mazingira uliyoyaona, wale nyuki wametoka upande gani?
Akaidi na machero kale kuno ya polisi.
Nyuki wameanza kukula wazazi, wazazi ndio wameanza kuumwa na nyuki.
Haya.
Kwa hivyo samani, kwa hivyo nataka kuniambia kwamba kuna wazazi ambao wamekuja na nyuki.
Jambo la kuchekesha ndugu yetu, tuseme ni uchawi.
Aye Aisha simayo lwavi.
Jamani, mambo
Ni jambo la kuchekesha maana ni uchawi.
Ah, ni haya.
Wazazi kadhaa wameanza kushambuliwa na nyuki na nyuki wakashambulia kila mmoja. Kwa hiyo tuseme jeshi la huku la nyuki limekuwa maarufu Kwani Munga
Mkagurana ko weruni haya kuko ta mwisho akamba la kamricha kuko.
haya
kushinda jeshi lenyewe ambalo.
Ah?
ninavyojiona hapa, naona ndugu yangu ananiambia kwamba kuna jeshi ambalo tayari lilikuwa limejiandaa ni kwa ajili ya kushambulia wanajeshi, na jambo la kushangaza ni kwamba inasemekana nyuki hao wameanza kushambulia wazazi, tena baadaye wakafikia pale vijana waliokuwa tayari kwa ajili ya zoezi lile.
Kagurana weruni majama kalo mairo vyagongera kugirana kuko eskola ndo udzonona na eskola makalo narira muno tarata. Urira kala fenya mwenyereni.
Na bado ninahoji vijana kadha wa kadha, nataka nionane na wazazi wengine nione mambo yataendaje. Tunavyosikia haya ni Magwaya Live ambapo tuko hapa Mgamani Primary Stadium ambapo tunaangalia mambo vile yanaenda.
Ah. Hapo.
Wacha tu nione, naona hapa kuna vijana wamesongelea. Hebu nikisema Magwaya. Haya ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ndaro Hamisi, natokea maeneo ya Mazola kule.
Mazola, umetoka Mazola mpaka ukafika Mgamani huku.
Ya, nimefika Mgamani huko kwa ajili ya shughuli hiyo, lakini imekuwa tatizo sana. Imekuwa tatizo sana, nyuki wametokezea kwa wingi pale ndani. Imekuwa mtafaruku mpaka wamepoteza ile zoezi lote.
Na nasikia kwamba nyuki hao wameanza kwa wazazi, sijui ilikuwaje kuwaje, yani wametokea wapi, ama kuna mzazi alikuwa amekuja nao kwa bagi ama ni vipi?
Yaani hatuelewi mahali kwenye kulikuwa kumekaa wazazi, hapo ndo kulitokea hilo jambo, na watu wametokezea wakaanza kutapakaa uwanja mzima, so watu wote wakatoka nje na kukimbia.
Haya, kuna yule ndugu yangu hapa nimemhoji mwanzo, amesema kwamba maoni haya na maoni ya kwamba ilikuwa ni mazingaombwe, pengine kuna mambo yamefanyika kiuchawi, ama una maoni gani kuhusu jambo la nyuki?
Ya, inawezekana huende kawa ni mazingaombo kwa sababu kuna watu wengine kama mtoto wake hajafanikiwa kuingia katika ile zoezi, anasema atajiuliza kwa nini, na kama nao mambo huenda akawa amefanya kwa sababu hii ni dhuluma bwana.
Salale ndugu yangu unayenitazama pale, nakwambia mambo ni mabaya hapa, kwa sababu ninahoji baadhi ya vijana ambao tayari walikuwa wamekaguliwa ni kwa ajili ya kuchukuliwa na ile zoezi la wanajeshi, lakini sasa mambo yamekuwa sivyo ndivyo, kwa sababu wananiambia kwamba kuna wazazi walikuwa pale kando, baadaye wakashambuliwa na nyuki, na sasa wale nyuki wakaendelea mpaka wakashambuliwa wale vijana ambao walikuwa pale kukaguliwa ni kwa ajili ya zoezi, na kila mmoja pale ametetea maisha yake, maana wametoka mbio ambazo hazieleweki ni mbio za namna gani, ambapo hata walikuwa hawajaambiwa waende kilomita ngapi, lakini tayari wakajitolea kutoa zile kilomita zao. Maana nimeona wazazi kwa wale wa vijana wa mazoezi wakitoka mbio kuvuka barabara na wengine kuingia mitini.
Na sasa navyosema hapa tuna mambo ni mabaya. Wacha tukisonga pale karibu na ile geti nitakuwa nakujuza ni kwa nini na mambo yanaendaje karibu kabisa, sababu tunatarajia askari wetu wako pale ndani na sijui wanaendaje. Wacha tu nikisonga nitaonana na askari mmoja nazidi kutuambia hapa na kuripotia kutoka hapa Mgamani Stadium, na mambo ndivyo yalivyo. Asante sana.